Hii ni simulizi ya mtoto wa mfalme, sehemu ya tatu. Alihuzunika na akahuzunika na akasikitika sana, huku akijiuliza maswali: baba biashara yake ni binadamu? Nimemwona babangu ni mzuri, ni mwema, nikajua ni mtakatifu, kumbe kitu anachokifanya si kizuri, sijakipenda. Ghafla akaingia mtumishi na kumuuliza, vipi, mbona upo kwenye huzuni? Hakumjibu lolote zaidi ya kutoka nje na ndoo ya maji kuwapa wale watumwa maji, kwa kuwa walikuwa na kiu cha muda mrefu. Waligombania yale maji yote yakaishia chini, huku watoto wakilia, huku wengine wanalalamika, binti, tunaomba utusaidie, utusaidie. Wengine ni wazee, tusaidie, maana na sisi tunahitaji uhuru wetu. Binti alivyosikia vile, aliamua kuingia ndani na kulia machozi, maana halisi ya kuwa na msaada wowote kwao. Kijakazi akamwambia, usilie, usilie, nyamaza. Akamwambia, nisilie, umeona mambo ambayo yaliyofanyika. Yule mzee sawa na babu yangu, yule mtoto sawa na mimi. Je, unajua kitachotokea ni nini? Tukutane katika sehemu ya nne.